Fresh Code.
Yeah, mambo vipi mtazamaji Wanaharakati TV popote pale ambapo unatufuatilia. Yo, hii hapa ni Tour Fresh Code, sehemu tu ambapo tunakuletea zile stories za ki-entertainment ambazo zinafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kupitia Instagram, lakini pia kupitia YouTube channel, bila kusahau mitandao mbalimbali bwana. Wasanii wako wanakuwa na posti ngoma zao, lakini pia wale wasikilizaji ama sisi ambao tupo nje ya game tunatumia mitandao kama hiyo hapo kwa ajili ya kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wasanii wako. E bana, story kubwa ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mtayarishaji mahiri wa filamu pamoja na tamthilia nchini, anakwenda kwa jina moja tu la Lamata. Amezindua studio yake mpya na ya kisasa inayotambulika kwa jina la Lamatah Village Studio. Lamata ambaye ametayarisha tamthilia maarufu kama Kapuni. Yo, tunafahamu moja kati ya tamthilia ambayo inafanya vizuri kabisa Kapuni kupitia kingamuzi cha DSTV, lakini pia kupitia Kapuni bwana unakutana na mastaa kubwa, mtu kama Kajala Frida, lakini pia Romy Jons. Yo man, ni moja kati ya filamu ambayo ina mjumuiko wa wasanii wakali, lakini pia inafanya vizuri kabisa. Lakini pia unampata kupitia tamthilia ya Jua Kali na tamthilia mbalimbali ambayo Lamata amesimama kama director ama mtu ambaye anasimamia utengenezaji wa tamthilia hiyo. Amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hiyo kubwa aliyoipiga, pamoja na kuishukuru timu yake anayofanya nayo kazi kwa uvumilivu na kufanya kazi kwa bidii, kwani ndiyo silaha inayoweza kuwaletea mafanikio lakini pia matokeo chanya. Yo, kupitia moja kati ya posti ambazo ameweza kuziweka, ameweza kusema kwamba God did, asante Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Hii siku ni kubwa sana kwa timu nzima ya Lamatah Village. Kila kukicha tunapiga hatua moja, na leo Mungu ametupa hatua nyingine inayozidi kututia nguvu. Akaitagi pale Lamatah Village Studio. Uvumilivu na kufanya kazi kwa bidii ndiyo siri ya matokeo yote haya. Shukrani kwa wadau lakini pia mashabiki wote wanaoendelea kutusapoti kila kukicha, maana bila nyinyi hatuwezi kwa kweli. Mbarikiwe mno, ameandika Lamata kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yo, design kama mtayarishaji Lamata bwana anaweza kupiga hatua kubwa, na hii inakuja baada ya kuweza kutambulisha studio mpya na ya kisasa kabisa ambayo ameipatia jina moja tu la Lamatah Village Studio. Tunafahamu kwamba Lamata ni mwanadada ambaye amejizorea umaarufu mkubwa zaidi hususan katika ile momenti ya kusimama kama director ambaye anatengeneza filamu lakini pia tamthilia mbalimbali ambazo zinafanya vizuri kabisa. Yo mene bana, hiyo ni moja kubwa ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Fresh Code. Leo tukasema sio mbaya, tukaweza kusogezea kupitia Wanaharakati TV. Mimi naitwa Jackson Jambele, lakini pia unaweza kuniita Busy Money, kama imekaa safi kabisa.